Wapo watu wanaokesha baa muda huu, nao wanakesha kama sisi, lakini mkesha wetu ni mkesha wenye faida. Wakati aposto ameomba kibali cha mkesha huu, nikagundua wapo watu wenye wivu mkubwa, wakaleta maneno mengi kwamba mara hakuna usalama, mara sijui kuna kitu gani. Tukasema kwa sababu ni mkesha unaomuita Mungu, Mungu mwenyewe atafanya njia katika mkesha huu. Mpaka nikakumbuka wimbo ule nilipokuwa Kagera, wenye wivu wajinyonge kweli, wenye wivu wajinyonge, iyo yo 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 iyo yo yo yo. Bwana pewe sifa sana. Kwa hiyo kama wanatusikia huko, wacha wajinyonge, lakini tunawaambia msijinyonge, njoni muokolewe kwa madhabahu ya Arise and Shine. Ukiangalia mkesha huu hata kwenye kitabu cha Luka 12 anasema kesheni muwe kama watu mnaomsubiri Bwana anayetoka katika harusi, ili anapofika kwenye malango yenu, atakapogonga tu mara moja muweze kumfungulia mlango. Maana yake ninyi leo Yesu akija hapa akagonga mlango kwenye moyo na nafsi yako, wewe utafungua mlango haraka na kumkaribisha moyoni mwako. Lakini hata kwenye Marko 16 napo tunahubiriwa habari ya mkesha, na Bwana Yesu Kristo anaonesha umuhimu wa mkesha kwa wanafunzi wake, na anasema moyo ni dhaifu, moyo u radhi, lakini mwili ni dhaifu. Maana yake ninyi katika kukesha kwenye maombi haya mnajitenga na madhaifu ya miili yetu na kukabidhi miili yetu kwa Bwana Yesu Kristo. Mikesha hii haijaanza leo. Hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema, lakini Paulo na Sila usiku wa manane nao walikuwa wakiomba huku wafungwa wengine wakiwaangalia. Maana yake hii ni kuonesha kuna thamani kubwa sana ya mikesha. Kuna thamani kubwa sana ya kukaa na kutafakari neno la Mungu. Kuna thamani kubwa sana ya kujinyenyekeza na kujikabidhi maisha yako kwake. Naomba tuamini. Bado narudia, hizi shuhuda zinazotolewa hapa, kama yule bwana alivyosema, watu wengi huwa wanafikiri watu hao wanapangwa. Lakini kama hujawahi kuwa na shida inayohitaji utatuzi wa Yesu Kristo, huwezi kuelewa thamani ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Watu wanatamka maneno ya hovyo. Wapo watu wanasema kwa umati huu haiwezekani, hawa watu wamelogwa. Yaani sisi tuje tukeshe hapa kwenye madhabahu hii tuonekane tumelogwa, alafu wanaokunywa bia kule wanaokesha wao hawajalogwa.
Ha ha. Oh yes. Ha ha. Yes.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tusiambatane na maneno ya watu waliofeli.
Amen.
Vita hii wakati mwingine huwa inapiganwa, usiingilie.
Mm.
We mwambie Mungu, wewe naye kuamini, wewe uliyemtuma mwana aje tuhubirie neno, uliyempaka mafuta, mruhusu aitende kazi yake sawa sawa na mapenzi yako.
Amen. Amen.
Mkiona maneno haya yanatawala, mjue ni kufeli kwa watu.
Mm.
Huwa na washangaa watu wengine wanaacha kuhubiri neno hili. Biblia ina kurasa nyingi na hazijawahi kuisha, Lakini anahama kwenye kuhubiri neno la Mungu lililo kwenye Biblia, anaanza kutamka neno mara la Mwamposa, mara la nani.
Yes.
Ujue huyu ameshapigwa kipapai cha damu ya Kristo.
Aha. Hey, hey. Yes. Ah, hallelujah. Yes.
Sisi kazi yetu tusimame imara, tushikilie tuliposhika, wala tusiachie huo upindo wa Yesu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu hawa watu wote walioko hapa Apostle,
Mm.
wangesema hawa watu wote waende kufanya mambo ya hovyo, sidhani kama RPC peke yake angeweza kudhibiti tabia za watu walio wengi kiasi hiki.
Mm. Mm.
Apostle, umetusaidia sana kupitia mafunuo, revelations ambazo mnazipokea, na sisi leo tunapona.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Mimi leo kama alivyosema katibu tawala na mkuu wa wilaya, tangu nimefika mkoa wa Dar es Salaam, mliwahi kusikia kuna panya road?
Hapana.
Mliwahi kusikia kuna watu wanawachinja wenzao?
Hapana.
Wanashika na mapanga, nasema sisi ndio sisi.
Hapana.
Tulisema Bwana Yesu Kristo, pamoja na kwamba umetupa maarifa, lakini katika tawala ngumu tunakuachia mwenyewe.
Yes. Amen. Oh, yes.
Na ndio maana tunakuja kwenye madhabahu hii ya Arise and Shine kwa kujidai kwa kifua mbele, tukiwaambia watu wote kwamba tunajivunia kulitaja jina la Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani bila woga, kwa sababu ndiye anayetuongoza na ndiye anayetupa nguvu.
Amen. Amen. Mm. Mm. Amen. Yes. Yes. Mm. Amen.
Lakini jambo la mwisho, wamezungumza wenzangu, na siku moja nikiwa kanisani pale nilisema kuna watu walikuwa hawataki apostle awe anaendesha ibada kwenye maeneo haya.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia alipopata hizo taarifa alinituma mimi kuja hapo kanisani nilete sadaka yake, na akanituma nimwambie Apostle Mwamposa kwamba aendelee kuhubiri kwa sababu anamsaidia sana katika nchi yake.
Yes. Mm. Amen. Hallelujah. Mm.
Kwa hiyo tunaposema muombeeni rais,
Mm.
tunamaanisha anaweza kuja kuingia rais ambaye hamjui Mungu, halitaji jina la Mungu.
Mm. Oh, yes.
Hapa tulipopote akakataza, akaamuru makanisa yavunjwe. Manake mjue tutakuwa tumetenda dhambi ya kutokuombea rais anayemtaja Mungu kama zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, ili taifa letu liendelee kusonga mbele na watumishi wetu waendelee kusonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo naomba sana tuendelee kuungana katika haya, na kama alivyosema Apostle na Rasi ameongea mambo machache. Mimi nina shuhuda nyingi sana kutoka kwa Apostle Mwamposa, nyingi sana, na labda tu shuhuda yangu moja ndogo sana. Niliwahi kuwa naye pale Mbeya usiku, sijui kama nakumbuka, kulikuwa kuna send off.
Amen.
Nilipomsalimia akaniambia njoo baadaye tuombe. Tulipokwenda kuomba, nikiwa narudi nyumbani saa 6 usiku kama nakumbuka, sijafika kwenye ile hoteli nilikuwa nimefikia, kuangalia kwenye simu nikakuta nimeteuliwa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Na aliniambia kiti chako hakijachukuliwa na tutaomba zaidi ili mamlaka ziendelee kufahamu, mamlaka zetu ziendelee kutenda haki, mamlaka zetu ziendelee kusimikwa katika Mungu, mamlaka zetu ziendelee kuongoza watu kwa furaha na kwa upendo. Na ndio maana leo nchi yetu mnaiona iko na amani kama hivi ilivyo.
Mm. Amen.
Ninayo mengi, lakini kwa leo iishie hayo, mengine yote nanyi mtakuwa mashahidi kwa sababu mnatuona tunavyoishi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Arise!
And shine.
And shine.
Arise!
And shine.
And shine.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Amen.
Nafikiri Mheshimiwa, kabla hujarudisha, tutuimbia katika wimbo amenitendea mema. Ili watu walikuwa wanasubiri sana.
Hebu tungeimba mtusaidie.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema.